Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walahu, amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum 'abiduna ma a'bud wala ana 'abidun ma 'abadtum wala antum 'abiduna ma a'bud lakum dinukum waliyadin. Ndugu zangu, kupitia mnasaba huu tuliokuwa nao, tukaribia katika masiku ambayo yanaitwa holidays, siku ambazo ni za mapumziko kiserikali, lakini pia ni siku ambazo zinafungamana na sikukuu za Kikristo, sikukuu za Christmas. Sasa katika Uislamu, Waislamu wamekatazwa kushiriki habari za Christmas. Nataka kujua haya, nimesoma Suratul Kafirun. Sura hii katika zama hizo, wakati ndio aya zinashuka na Qur'ani inashuka, alifuatwa Mtume salama na hawa ambao si Waislamu, wakamuuliza e Muhammad, wakamwambia e Muhammad, unaonaje tushirikiane katika masala ya dini? Mwaka huu tunaabudu Mungu wako wewe, tunashirikiana sisi ambao si Waislamu, tunashirikiana kuabudu Mungu wako, alafu mwakani na wewe nawe unashirikiana sisi tunaabudu, unaabudu miungu yetu. Yani tunaabudu Uislamu, tunakuwa katika Uislamu na wewe unakuwa katika mambo ya dini yetu, tunaabudu masanamu. Namna hiyo ushirikiano, kusiwe na mizozo na watu kugombana na kutupiana lawama, matusi, kejeli, kuwe kuna hali ya kupiana zamu. Unaonaje wewe Muhammad? Mtume akafikiria akaona, mbona hii rai kama inakuja kwa uzuri uzuri namna hii, kwamba ni rai mwafaka, rai nzuri. Allah akamwambia, sikiliza, qul, sema uwaambie hao ambao si Waislamu, alkafirun, waambie kwamba ya ayuha alkafirun, enyi makafiri, la a'budu ma ta'budun, mimi siabudu mnachokiabudu nyinyi, wala antum abiduna ma a'bud, wala nyinyi pia si wenye kuabudu ninachokiabudu mimi. Mwisho wa sura Allah akasema lakum dinukum waliyadin, akawaambia nyinyi mna dini yenu na mimi nami nina dini yangu. Kwa hiyo kila mmoja aabudu kivyake, aabudu dini yake. Kwa hiyo kupitia aya hizi ni kwamba Muislamu haifai na yeye kuabudu ibada za Kikristo akaabudu miungu ya Kikristo, na pia Mkristo na hafai kuja huku kwetu akaamini hali ya kuwa ni Mkristo bado hajaamua kusilimu. Atakiwa asilimu, awe katika ibada za Waislamu anazozifanya kama kawaida, lakini vinginevyo Wakristo wafanye ibada zao, Waislamu nao wafanye ibada zao. Lakum dinukum waliya din. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.